Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na biulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tunaendelea na somo letu la tafsirul Qur'an Karim. Sura yetu ni ile ile Suratul Baqara, aya yetu bado ni ile ile 152, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Na hisatuna, kipengele chetu tulicho nacho ni ashukuru. Hizo karatasi nagawiwa hazitoshi, kwa sababu unajua kwa watu kama kina Sheikh Fataki kwenye vitabu vingi unaweza ukasoma masala kama hivi. Kwa mfano, ukija ukaniuliza mwakani kwamba masala fulani tuliyosoma kwenye shukuru masala kitabu gani, itakuwa mpaka nifuatilie tena. Kwa hiyo tulisema kama hapa tunasema atafakuru fi ni'matillah, ile ya tano ya jana tuliona mtu kufikiria katika neema za Mwenyezi Mungu. Hiyo karatasi nimeleta inatoka kwenye kitabu kinaitwa Fiqhul Lugha, Fiqhu al-Lughati, Fiqhu al-Lughati wa Sirrul Arabiyyati, wa Sirrul Arabiyyati, wa Sirrul Arabiyya. Ni kitabu cha Abu Mansur Abdul Maliki Ath-Tha'alibi, Abu Mansur Abdul Maliki Ath-Tha'alibi. Na ukiandika Abdul Maliki ni sawa, kwa sikina ya lam ni sawa pia. Ath-Tha'alibi huyu alikuwa ni bingwa sana katika masomo ya Qur'ani, hata anayo tafsiri yake ametafsiri huyo, tafsiru Tha'alibi nzuri, lakini ya kilugha. Ukurasa uko hapo wa kitabu changu, anazungumzia aina za usingizi. Pale juu kichwa cha habari kinasemaje?
Taratibi naum.
Taratibu ya kulala, taratibu ya usingizi. Usingizi huwa hauji tu kafaka ukaja ti vu, yani ule uliolala ndio umekuja vu. Huwa unakuja huu, unaongezeka, unakuja huu, unaongezeka, unakuja huu. Tasoma inaonekana hiyo. Anaeleza jina fulani ni usingizi fulani, jina fulani ni usingizi fulani, jina fulani. Kwa hiyo hizo ni kati ya Mungu Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo amepangia. Usingizi ni kitu kizito. Usingizi ni mzito sana, ni kitu kizito sana. Na wote waliogoma duniani hakuna mtu aliogoma kulala. Kwa mimi nagoma sintalala, hakuna. Na ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu amejisifia nayo, la ta'khudhuhu sinatun, kuonyesha ubingwa. Hakuna kiumbe kisicholala ila vile ambavyo Mungu kavitunuku kwamba havilali. Nalala na usingizi unalala popote isipokuwa kwenye moto tu.
Hata ndani ya maji watu hulala. Kwa nimeweka kuonyesha hapo, utakuchukua huu, utakuchukua huu, utakuchukua huu. Usingizi wa mang'ang'amu unaitwa hivi, ule usingizi wa kusinzia mwepesi unaitwa hivi, usingizi wa kusinzia sinzia mzito unaitwa hivi. Ukiwa unasinzia huku unasikia maneno ya watu wakikwambia vipi? Ah, nimesema nasema kitu lakini sikuelewa. Tulisema lakini hatu. Unaitwaje hivyo? Mpaka ule usingizi wa fofofo kabisa, mtu anaweza kuja akakubeba mpaka kutoa nje. Unaitwaje? Hizo ni neema za Mwenyezi Mungu. Kwa lazima kutafakari. Tunaendelea leo, tunaingia kichocheo cha 8 katika vichocheo vinavyoweza kumsababishia mtu akapata ile ibada ya kushukuru. Yaani kuna siku usingizi unakataa kabisa, unageuka unageuka unageuka. Ah, leo sijui ni vipi. Ni neema hiyo. Kuna siku nyingine unapewa kidogo na usingizi unatoka mbali kweli kweli. Unatoka mbali na unaletwa kwa kipimo. Na ukiingia unaingia kupitia kichwani. Usingizi ukiingia kwenye mwili unapita kichwani. Na ndio maana hata mtu akisinzia, ushaona mtu anasinzia mkono. Labda je katika makabila yenu Sheikh Basri alikuwa tunasinziaga mkono. Alafu ndo unasinzia wewe, naona mkono. Ni kichwa Sheikh. Tunaingia kichocheo cha 8 kinasema atahaddathu. Atahaddathu. Atahaddathu, kusimulia. Kusimulia. Umepewa neema ya Mwenyezi Mungu, basi uisimulie, ila kwa watu ukiwa ni mahasidi usiseme. Hata kuota ndoto pia ni neema, kule kuota. Na kuna hadithi Kuna hadithi ya kusimulia inasemaje? Inasema
Atahaddathu bi ni'matillahi.
mbona mnakuwa unaoga sana?
Atahaddathu bi ni'matillahi.
Alafu watarku kusimulia neema ya Mwenyezi Mungu ni kushukuru. Kwa hiyo hata watu wakaa kwenye maulidi wakamsimulia mtume wao Muhammad ni kushukuru. Tulimzungumza juzi hapo Jabir bin Abdullah yule sahaba aliyotoa chakula kuwapa maswahaba, kumpa mtume na mtume akawapa wale maswahaba. Maswahaba walikuwa wakikaa kumsimulia lile tukio. Manake walikuwa wameshapitwa na siku tatu, zilikuwa zimepita siku tatu hawajala, masaa 72. Kwa hiyo wakapata msosi pale wa haja, kashiba, Mwenyezi Mungu ambariki. Na wakawa wanamwombea huyo Jabir bin Abdullah kupewa msosi wa siku moja tu. Kwa hiyo tunasimulia. Na ndiyo maana imekuja mpaka kwenye adabu za kitanda, zile adabu jimai, adabu za kitanda imekuja ushukuru. Adabu za kitanda zio 13. Tokea unavyoanza mpaka kumaliza, wanachuoni wanasema hapa unatakiwa ufanye mambo 13. Hakuna vururu vururu. Yule mwanamke aenda kwa Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, masala hayo ukitaka unayapata katika Mughni ya Ibn Qudama katika babu nikah. Hichi kisa natoa hiyo kwenye Mughni ya Ibn Qudama katika babu nikah. Anakwenda anamwambia Rasulullah, mimi mume wangu ananiuguza. Nakuwa anakuuguza na kuuzaje? Yaani huwa ananiacha hivi hivi, na ni katika makosa, ni makosa kumwacha mwanamke hivi hivi, ni makosa makubwa sana. Mtume SAW sallam tena kuna hadithi kabisa anasema ukiwa pale uwe kikweli kweli, yani utwange hasa. Usimwache, inaleta maradhi mwanamke hiyo. Inaleta maradhi. Kwa mimi mume wangu huwa ni hivi hivi tu. Mume wako ni nani? Ni fulani. Basi Mtume akamwambia umemaliza kazi, nenda zako. Mtume sallallahu akamwita yule. Tumetaja kitabu cha masala Mughni ibn Qudama katika babu nikahi utapata. Akamwita akamwambia, bwana mimi naomba uniambie wewe unafanya fanyaje Kiwa katika Hadharatil Qudus. So Hadharatil Qudus ile. Na
Kama waelewi hayawahusu.
kama uelewi ukiwa Hadharatil Qudus, kama uelewi hiyo haijakuhusu kabisa. Anamwambia ukiwa kwenye Hadharatil Qudus unafanyaje? Sasa kwa Rasulullah unafanyaje? Hakuna cha kufanya. Si unatoa ulimi unarudisha ndani. Mtume akasema hapana. Hivyo sio kabisa. Lazima ufanye hivi. Jamani nimetaja na kitabu ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Hakumwambia mkeo ukaja kukushtakia, kamueleza tu. Basi kapita baada ya siku akamwambia Bi Aisha radhiallahu anha, nenda kwenye nyumba ya fulani, nenda kule kamuulize mkewe vipi. Mkumbuke yule aliyompa coaching ni nani? Ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo si lele mama. Asikufika kumuuliza, asema yani wallahi nashukuru Mwenyezi Mungu, yani mpaka naingia Firdaus hivi. Kwa ni lazima ushukuru Katika zile adabu kuna lazima mshukuru mkeo, na yeye lazima akushukuru. Hiyo inakuwa ni katika tahaduth. Na hata kama itakuwa muhogo ni ule ule, haukuungwa nazi wala nini, lakini lazima uupambie. Muhogo wa leo wa Kigoma, wa Biharamulo au Bukoba, mzee au wa Bukoba wa mzuri
Tumswalieni Mtume Muhammad.
Allah, mzee sana sifia Bukoba kwa sababu ndio timu yake. Sawa, hata hadithi kusimulia lazima usimulie. Wa amma bi ni'mati hivyo. Naam. Hiyo inaeleweka. Ya tisa, dhuhuru. Dhuhuru. Na hapa kwenye kuhadithia tunaanguka sana. Naanguka kweli yani. Nani alishahadithia kwamba leo alhamdulillah, Sheikh niombee dua bwana Sheikh Musa. Yaani leo adhuhuri nimeingia kabla ya adhana, adhana imenikuta msikitini, nikasali tahiyatu masjidi, nikasali kablia, nikasali jamaa, nikafanya nyiradi, nikasoma, nikasali baadia na nikaweza kusoma hata. Nani alishashukuru hiyo? Ndio katika zile tunaweza neema za kawaida, tunaweza ni za kawaida. Lazima ushukuru hiyo. Kwa sababu mtu kuja msikitini, Mtume sallallahu alayhi anasema akakaa anasubiri swala, malaika wanamwambia Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu. Si jambo dogo hilo. Hatushukuru haya, tunashukuru tukipata pesa na mwendo unabadilika. Ya tisa, dhuhuru. Dhuhuru athari, dhuhuru athari, dhuhuru athari an-ni'mati, an-ni'mati, an-ni'mati ala al-'abdi, ala al-'abdi. Dhuhuru athari an-ni'mati ala al-'abdi, kuonekana matokeo ya neema uliopewa, kuonekana matokeo ya neema, kuonekana matokeo ya neema ala al-abdi, kwa mja. Kama umekuwa Muislamu, mbona athari yako ya Uislamu haionekani? Na Muislamu, kuwa Muislamu ni neema. Sasa athari yako mbona haionekani? Kwa hai kesho kwenye hutuba ya Ijumaa tutazungumzia wageni saba ambao wakikujia huwezi kuwakirimu hata ufanyeje, ila wao ndio wanakuja kukukirimu wewe. Hatuwajui. Tulisema mmoja jana ni nani? Ni shahru Ramadhan, lakini mwingine ni yaumul Jumaa. Yaumul Jumaa ni mgeni.
Ndio maana wanatakiwa Ijumaa uvaeje? Uvae vizuri, uoge, ufanye manukato. Ya kazi gani? Labda mgeni ambaye unaoga ni demu, kakija kademu lazima upige perfume kali. Ijumaa ni mgeni, na ndio maana Mtume swalla sallam akasema akthiru salata alayya lailatal jumaa wa yauma. Huyo mgeni anajieni huyo, nitakieni rehema huyo mgeni asiondoke mimi bila kutakia rehema huyo. Sio maskara. Kwani leo kuna hadithi ya kumtakia rehema Mtume? Ipo tu aya ile. Hivi ni vitu watu wazijui. Sasa lazima udhihirishe athari ya ile Ijumaa ionekane kwako. Jamani, sijui naeleweka? Kama ni mtu wa gereji nenda na kanzu yako. So unakuja kusali Ijumaa na nguo utoka nayo gereji vipi? Wahi mapema na kuonyesha Ijumaa ni mgeni, ndio maana unapewa na sadaka. Ukiingia saa moja msikitini unapewa ngamia, ukiingia unapewa hivi, ni mgeni yule. Yaani yeye ndo kaja alafu anakukirimu wewe. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo lazima idhihirike neema. Kina mzee Msaba hapa utakuta ameshafika mapema. Anajua mgeni huyo kaja kunikirimu. Kuna saa tulijaba humo chungu mzima. Kwa lazima idhihirike. Tumekuwa ni Waislamu, lazima idhihirike athari ya Uislamu wako. Imekuja mwezi wa Ramadhani, lazima idhihirike ile athari ya kupewa Ramadhani. Sali tarawehe, una kidogo mpe mwenzako, una msaidie mwenzako. Imeeleweka jamani? Na mpaka wanachuoni wakafika kusema atabaturu bi ni'mati dhuhur, kuringa. Kama mimi Sheikh Isa alipa stendi hapa, nikubebe. Kuringa na neema uliopewa na mtu. Wanasema na ile pia ni katika kudhihirisha. Sasa mtu anakupa kitu afu unampa mtu mwingine akubebee tena. Ringa nayo. Sema ile tabatu, atabaturu, kuringa. Umepewa simu na mtu, narusha rusha, ndio yenyewe hii. Na sio umepewa kitu hata kama ukitaki basi umebunda. Huyu jamaa ya mieyusho. Si uchukue utaenda kumpa mtu mwingine. Jamani, nimeeleweka eh? Kwa hiyo hivyo na Uislamu wetu haudhihiriki. Uislamu kuna machinjio yanasimamiwa na inadhihirika athari yake haikupewa hiyo neema. Tunakaa tuna neema afu haidhihiriki Sheikh. Kwa hiyo hiyo kuidhihirisha neema ni kichocheo kitakachokuchochea wewe kufia kumshukuru nani? Mwenyezi Mungu. Umepewa neema ya kula vizuri, kula vizuri. Jirani yako naye apate mgao, sio peke yako unakaa tu wewe ndio mwenye kula vizuri, magari matatu manne. Kazi ni kubadili magari, imamu hana gari. Sio hiyo. Ya kumi, ar-ridha. Ar-ridha wat-taslimu. Ar-ridha wat-taslimu. Wat-taslimu biqada'i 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 llahi, biqada'i llahi. Ar-ridha kuridhika, ar-ridha kuridhika au kuridhia, wataslimu na kujisalimisha, wataslimu na kujisalimisha, biqada'i llahi, kwenye hukumu ya Mungu iliyokupata, biqada'i llah, kwenye hukumu ya Mwenyezi Mungu iliyokufikia. Tunatoa mfano kwa wazee wetu wawili hawa.
Mzee Idi saizi angekuwa na dharura ya kulala tu. Ni ngumu. Aridha, uridhike. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu ya jambo fulani kwako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako. Aridha tena wataslim, na ujisalimishe. Kwa mzee Idi asemi tena kunahitajika gharama. Ana udhuru wa kisheria, lakini pia hana gharama, mpaka anatafuta na gharama. Jamani, yeye darasa litanipita hili. Sio kulalalala tu.
Msalie Mtume.
Allahumma. Kwa hiyo unapokuwa unaridhia zile qada'i Allah. Tulitoa mfano ya yule mama ambaye alizaa watoto wangapi? Watoto wangapi wa kike? Watoto wangapi wa kike? Subhanallah. Jana nilikuwa namsikiza Sheikh Mziwanda akiwa na tafsiri Suratul Maida, alifika mahala akawauliza wanafunzi, hawakujibu. Akawaambia wanafunzi wanapofundishwa jambo halafu hawajibu, huwa kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba wale wanafunzi wanataka huyo shekhe aendelee kuwa shekhe yeye tu, wao hawataki kurithi chochote kwake. Na maana ya pili ni kwamba wanamuonyesha, yani ukifa wewe hakuna mwingine. Ni kweli si kweli? Hii ni kama inakuwa ukweli au haina ukweli? Ukifundishwa jambo na shekhe na mwalimu na mzazi wako, halafu akikuuliza hulijui, ina maana hilo la kwako wewe tu, sisi hatulirithi hilo. Tulizungumza, kuna mwanamke, kuna kisa cha mwanamke
Wanane
alizaa watoto 9 wa kike, 9, na akawa na nini? Ana mimba. Akawa ana mimba. Akasema yule mwanamke, Mwenyezi Mungu na hii akinijalia hii mimba hii, nikizaa mtoto wa kike tena ya 10, simuelewi bwana, siwezi kushukuru. Wakamwambia shukuru, hata hiyo ya 10 shukuru. Alipozaa yule mtoto wa 10 akawa ni mtoto gani? Wa kike. Alimzaa mtoto wa kike, na kwa sababu alikuwa hataki mtoto wa kike, Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akamgeuza kuwa ridha biqada'illah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazaa watoto 7, wa kiume wote chini, kabakia na majike. Ridha ama uridhike. Yule mama yake Mariam alitaka amzae mtoto wa kiume. Inni nadhatu ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Mwenyezi Mungu akamjalia kazaa Mariam. Inni wada'tuha untha, anasema walaisa dhakaru ka untha. Basi wa inni samaitiwa Mariama. Aliridhika, lakini baadaye basi Mwenyezi akamwambia huyu mtoto umemzaa huyu ataonyesha kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Nataka niumbe kiumbe kwa mtindo kupitia mtoto wako. Nataka nitoe mtindo kutokana na mtoto kutokana na mama bila baba. Mitindo minne itimie, kwa sababu tumeumbwa katika mitindo minne: kutokana na baba bila mama, kutokana na mama bila baba, kutokana na baba na mama, na kutokana nini? Kutokana na baba bila mama, kutokana na mama bila baba, kutokana na mama na baba, alafu na bila baba na bila nilikuwa nimewatega hapo. Hizi ni mitindo minne. Si Adam. Adam babake nani? Mzee Msala alikuwa amekupita. Adam alayhi salam hana baba wala hana mama. Kwa lazima turidhike jamani, Lazima turidhike. Unafika nyumbani, Mfanyakazi wako amevunja chupa au sio mfanyakazi, mke wako, mtoto, basi ujue kwamba na vyombo vina umri kama umri wa nani? Wa binadamu, na vyenyewe vinakwenda hivyo hivyo. Kifika umri linakwenda tu. Unanunua leo semosi inavunjika leo leo, unazaa mtoto leo anakufa leo leo. Iko hivyo. Lazima tuwe na kuridhika na kujisalimisha kwamba hii ndiyo hukumu basi. Hatuzungumzii kwa maana kwamba eti umeijiwa na jambazi alafu usipige kelele. Hiyo haimo hiyo. Hiyo sio qada illa hiyo. Sawa jamani? Sasa shaka tuambia kuridhika. Mwache tu aingie. Bana chagua tunachotaka bana uondoke. Mimi nimeridhika. Sio hiyo. Kupigania mali yako, ukafa unapigania mali yako ni jihadi. Aridha lazima kuridhika, wa taslim na kujisalimisha biqada'i llah, kwenye hukumu ambayo Mwenyezi Mungu ameihukumu. Hiyo itakusababishia uweze kwenda katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya 11, shukuru nasi.
Shekhe, mimi naomba kidogo fahamu hapo katika
Ndio.
Mama Hawa yumo katika nafasi gani hapo?
Nani?
Mama Hawa.
Hawa sikatokana na baba. Katokana na baba bila mama. Au na au sivyo mzee? Ziko nne. Tumeumbwa kutokana na baba bila mama. Hawa huyu katokana na Adam, mama yupo. Na tumeumbwa kutokana na baba na mama, mimi na wewe. Na tumeumbwa kutokana na mama bila baba, Isa ibn Maryam. Na kuna mwingine hana baba wala hana mama.
Asante.
Sawa? Hizo. Shukuru nasi, kuwashukuru watu. Shukuru nasi, kuwashukuru watu.
Ya 11.
Ya 11 hiyo. Tukatupa karatasi zetu. Sina karatasi zetu za darasa unazo au? Ndio makaratasi ya mara mbili. Unasema unapatia kwenye kitabu. Kuwashukuru watu, hii inajulikana. Na tulisema kule mwanzo ni lazima uwashukuru watu, na tukataja. Tulitaja ile hadithi la yashkuru llaha man la yashkuru nas, na tukaihadithia ni kwa nini Mtume swalla sallam akasema kama washukuru watu hujamshukuru. Tukataja na sababu zake, tulizitaja ziko tatu, au labda kama nimesahau basi imepita hiyo. Sawa. Kuna haja ya kurudia hapo? Zigawiwe hizi. Bado zingine ziko au ndio hizi zote mara mbili? Hizi zina mbele na nyuma. Okay, sawa sawa. Zina mbele na nyuma. Kila mtu moja moja, zina mbele na nyuma. Hizo ziko nyingi zitatosha. Ya 12 wakati anaendelea kugawa bwana. Naam. Ya 11 tena. Ya 11 shukuru nasi au hujanyandika. Ya 10 ilikuwa aridha wa taslim. Iwe na mbele na nyuma hiyo. Usijisahau ikawa kama wale waogeleaji waliokwenda kuogelea walikuwa 10. Naambia Bilal sijisahau. Usishike mate alafu kashika karatasi. Siku hizi tunakuwa na Waislamu hatuna shida, lakini mtu mwingine anaona kinyaa, mtu mwingine naambia Bilali wetu asiwe kama wale watu waliokwenda kuogelea, walipotoka kuogelea na nini, mmoja akalia. Unalizwa na nini? Mmoja amezama. Mmoja amezama. Mmoja amezama, na wengine wakaanza kulia. Akalia mmoja akasema, lakini hivi kwa nini tusijihesabu? Haya, jihesabuni. Na walikuwa ni wavuvi wale, yani walivua, baada ya kuvua Alafu akaingia kuoga. Basi hesabu 1 2 3 4 5 6 9. Kweli 9. Wewe umehesabu vibaya bana. Sijui naeleweka eh? Wakaa kilio kilio. Akapita mtu mmoja, "Je, vipi mnalia?" Kuna mmoja amezama ndugu yetu. Kwani mlikuwa wangapi? Tulikuwa 10. Akawaangalia wale wako 10. Akaambia sasa mimi naweza nikamtoa huyo ziwani. Akaja. Mtanipa nini? Tutakupa samaki hao. Akaambia jipangeni mstari alafu mfumbe macho. Alafu nitawahesabu kwa kiboko. Kwa ni kupiwa kiboko unataja. Kwa hiyo kwanza pa moja pa, maana si wajinga wale. Wajinga ndio waliwao. 3 pa 4 pa 10. Kweli 10. Kumbe tatizo ilikuwa nini?
Mmoja alikuwa hajahesabu.
Mmoja yeye alikuwa hajahesabu hesabu. Sasa naye bwana akigawa alafu baadaye akimaliza kuja atakumua mcheka kabisa. Isiye hivyo. Hiyo jamaa akawapiga viboko na samaki akajichukulia. Ya 10 alkhawfu min Allah.
11.
Ya 12 alkhawfu min Allah. Alkhawfu min Allah. Lazima uwe na hofu ya kumwogopa nani? Ukiwa na hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna ile karatasi moja ina ukurasa 158. Imeandikwa Suratu Takathur. Mmeiona hiyo? Si mmeshaiona? Kule chini nimepiga piga mistari kule. Lazima tuwe na hofu. Kuhofu hizi neema tunazopewa hizi, usione kama ni kitu cha kawaida. Umepewa pumzi, umepewa sauti, umepewa afya, ni shida. Hiyo ni aya pale juu, thumma latusalunna yauma idhin ani. Simeiona pale kuna aya. Sasa kule kote acha, njoo tu hapa. Inna awwala ma yusalu anhu yauma alqiyama, mmepaona, najua ule mstari pale. Inna awwala, hatia kitu cha kwanza, ma ambacho yusala atakachoulizwa, yusalu atakachoulizwa, yusalu atakachoulizwa. Inna awwala ma yusalu, hakika kitu cha kwanza atakachoulizwa, anhu, kutokana na kitu hicho, yauma alqiyama, siku ya kiyama, yani alabdi, yani ataulizwa nani? An yuqala lahu, an yuqala lahu, itasemwa kuulizwa, alam nusiha laka jismaka, je, sikukipa afya wewe, sikuupa afya wewe mwili wako? Mmepaona hapo? Afya utaulizwa. Kwa ni lazima kuokopa. Tunaitumia afya vibaya. Afya inatumika vibaya. Na wanachuoni wanasema ili ujihesabu huna afya, ili ujihesabu huna afya, yani afya huna, huo umekosa vitu vitatu. Yani mtu ambaye anahesabika huyo hana afya, vitu vitatu: kukosa akili.
Kukosa akili. Pili, kutokuwa na moyo wa kukumbuka. Kutokuwa na moyo wa kukumbuka. Alafu tatu, ulimi wa kutamka. Lakini una akili shekhe, hutembei uchi na nini, hata kama uko kitandani mauti uti, lakini unaweza kutofautisha kwamba hii chai haina sukari, chumvi imezidi, huyu ni fulani fulani, mbona hatujasalimia? Bado una afya hata kama uko kitandani, yani umelala.
Shekhe, hapa ulimi wa kutamka bubu naye anaingia,
Na
bubu anaingia.
anaingia na buku.
Shekhe ya tatu.
Ya kwanza ni akili, mwehu. Alafu moyo wa kutokuwa na kumbukumbu, yani ile ghalabatu nisyani, yani mtu ambaye, lakini unaweza kukumbuka kwenda kazini. Nakumbuka nimechelewa kazini, sijachukua simu, yani huko unaweza kukumbuka eti Mwenyezi Mungu mkumbuki. Hiyo afya lazima itajadiliwa tu, na ulimi wa kusema. Ikifika hivyo mtu hana, hata kama unakula shekhe na unashiba, una afya, kwa sababu mwehu ameruhusiwa asimtaje mwenye asiabu, au mwehu ana ibada, mwehu ana ibada. Lakini vingine vyote, yani uwe na madhara mengine yoyote, haya matatu kama unayo haya bado Kwa utaulizwa siha. Alafu wanuruwiyaka min almai albaridi, taulizwa mtu, hatukukata wewe kiu, hatukukata kiu kwa maji ya baridi? Kwa hiyo tuwe wa uoga, yale maji utaulizwa ya sio nimekata kiu tu. Hadithu Ibn Umar qala, Ibn Umar anasema pale ameweka kukata maji ya baridi, ameweka namba kule chini. Rawahu Tirmidhi, amepokea Tirmidhi, ni hadithi ya 48 katika kitabu Tafsiri al-Quran. Ukienda kule kwenye Sunan Tirmidhi utaikuta. Alipokuwa anasimulia sura Takathiri hadithi utaikuta hiyo ya juu. Qala hadithi Ibn Umar, hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar anasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana yaum alqiyama, itakapokuwa ni siku ya kiyama, daa Allahu biabdihi, Mwenyezi Mungu atamwita mja wake, min ibadi, katika waja wake. Mwenyezi Mungu atakuwa anawaita watu fulani, njoo. Fayuwaqifahu baina yadaihi, fayuwaqifahu baina yadaihi, atamsimamisha mbele yake. Fayasalahu, atamuuliza. Fayasalahu, atamuuliza. Anjahihi, atamuuliza nini? Anjahihi, cheo. Sheikh Musa ataulizwa uimamu. Wewe ni supervisor sehemu fulani, wewe ni hivi, cheo kitaulizwa. Na sisi wanaume tutaulizwa, sababu arrijalu qawwamuna ala nisa. Ndio maana kiyama kule wanawake watatushikia bango. Kiyama kule utamkuta mwanamke ana bango. Mambo ya duniani ni mfano wa akhera itakavyokuwa. Kama unavyoona rais anakuja alafu watu wana mabango hivi. Magufuli anasema waacheni nisome ya mabango haya. Kiyama kuna bango namna hii, mwanamke ngangari. Hujamuelekeza jinsi ya kumtii Mwenyezi Mungu, ngangari ya rijalu qawwamuna.
Yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibati, na mke wako utamkimbia. Sasa hakuna kukimbiana bango, sababu wewe tuangalie sana, lazima kutia hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu kweli kweli. Atamuuliza fasalahu an jahihi kama yasalu an mali, kama vile atakavyomuuliza mali yake. Anasema waljahu, na kuwa na cheo, min naimi dunia la mahala, ni katika naimu za pepo za dunia na mahala. Watu wanagombania sana vyeo, watu wanavikimbilia na watu wema walikuwa wanavikimbia. Siku ya Kiyama, shekhe wangu wa wilaya yuko hapo, ukipewa kuwaongoza watu kumi, watu kumi siku ya Kiyama, watu 10, utaulizwa kila mtu ulimpa haki yake stahiki, watu 10. Umar bin Khattab radhiallahu anhu anatembea, anakuta mnyama amekufa barabarani, wanakwenda msafara na mnyama kaoza, akasimamisha msafara, akasema hebu tufuatilie hapa, hakuna mfugaji hapa karibu karibu hapa. Tafutwa mfugaji, kapatikana, anaambiwa bana, kuna mnyama pale amefariki. Ah, huyo mnyama sio wangu, ni wa fulani, ni wa fulani, yuko wapi? Yuko kadhaa. Safari imesimama hapo. Wakamfuata yule mtu mwenye mnyama kumuuliza, naam, ni kweli yule mnyama ni wa kwangu. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwamrisha yule mtu amtendee haki yule mnyama. Haki yake ni kufanyaje? Ni kumzika. Wale masahaba asema, Amira al-Mu'minin, yani jambo hili tu ndio limetupa mushkeli mpaka tunasema naam, wallahi thumma wallahi, siku ya kiyama Umar ataulizwa hata haki ya wanyama aliitekeleza vipi. Watu wanaogopa kihivyo, yani hiyo ni hofu, na ukiwa na hofu unapeleka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa. Waqala Malik rahimahullah, Imamu Malik amesema innahu sihatul badani, mtu ataulizwa siha, afya, tena watibu nafsi, na upumuaji mzuri. Wewe ulikuwa unapumua sawa sawa wewe. Haya, tuambie pumzi zako. Jamani, mnapaona hapo au mpaoni? Nasema na huwa kaulu sabi, katika kaulu saba ambazo za kuuliza ni hiyo. Waqila, mtu qila inasema annaumu, mtu ataulizwa nini? Usingizi wako utaulizwa. Ma'al amni wal afia, pamoja na usalama wako, afia utaulizwa. Usingizi huu tunalala huu ni neema, utakuja kuulizwa. Ehe, hebu niambie usingizi wako. Turudi sana kwa Mwenyezi Mungu, tumechafua sana umri, tumeshalala kwa mademu sana, yani huko kwa michuchu huko tumeshalala mno. Utaitwa bana, nakumbuka siku fulani ulilala kwa kademu wewe. Sasa ule usingizi shekhi, nikufanyaje leo? Hadithi, kuna hadithi inasema hii wataulizwa watu mpaka mtu ataona sasa hapa nimeshaangamia, kila kitu nikosa, kila kitu, atabaki kulia tu. Sasa ndio hivyo, kwa utaulizwa. Limeeleweka hiyo? Tulikuwa tunafafanua ile lazima tuwe na hofu. Na
وهو وجاه من نعيم الدنيا.
wewe shekhe umepewa kuadhini hapa, una neema. Una neema. Kwa sababu atwalu naqa yawm alqiyama, watu watakaokuwa na ngamia warefu siku ya kiyama, katika watu ambao watakuwa wamepanda na ngamia warefu ni wenye kuadhini. Soma sara shekhe, usione hapa unafanya mchezo shekhe, ni ibada, ni neema. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lau ta'lamuna ma fil adhani wa ma fi safil awwali latadarrabu alayhi bisuyufi. Lau ta'lamuna, kama mngejua ma fil adhani, thawabu anazozipata yule mwenye kuadhini, mngejua yule mwenye kuadhini thawabu anazopata, wa safil awwali, na thawabu anazopata yule anayeswali safu ya kwanza, mngejua thawabu, Latadarabu alai bisuf, mngepigania hizo nafasi kwa mapanga, mngekuwa mnauana. Lakini watu hawajui. Yaani muadhini ndio yule mtu, yani mzee keshachoka choka hivi msikitini ndio nani muadhini. Au mgonjwa mgonjwa hivi ambaye anaonekana atahudhuria msikitini ndio anaonekana muadhini. Muadhini ni dili. Anapoadhini huyu bwana, pale ambapo sauti yake inapoishia, vile viumbe vyote mnamtakia maghfira. Yaani bwana akiadhini hapa, sauti kama inakwenda mpaka hapo kwenye hospitali hapo ndipo inapoishia, basi viumbe wote wa hapa, miti nini, wanamtakia maghfira. Si kitu kidogo. Sasa ataulizwa naye. Lazima aulizwe. Naam.
Sasa anatakiwa maghfira mwenye kuadhini, hata yule anayeponda ponda hapa.
Sheikh mwenye kuponda tena. Tena ukiadhini vibaya unapata dhambi. Ukiadhini vibaya unapata dhambi kwa sababu adhana imewekwa kwa mtindo wa Qur'an. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu waliyyun min wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli fakabbiruhu Allahu akbar Allahu akbar fa'lam annahu la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ashhadu anna Muhammada Rasulullah inna salata kanat alhayya ala sala. Hii ni adhana imekuja tu hivi na mfumo hayya ala falah qad aflaha almu'minun. Sasa hii imewakilisha, na ndiyo maana hakuna ikhtilafu kwa wanachuoni katika maneno ya adhana, hakuna isipokuwa Shia peke yao. Lakini madhehebu zote tokea hizo madhehebu 300 zilizokuweko, kulikuwa madhehebu zaidi ya 300, zikaenda zingine zikafa kafa zikafa kafa zikafa kafa, ndio zimebaki si 10 si ngapi. Hakuna ikhtilafu kwenye maneno ya adhana isipokuwa Shia peke yao. Kwa hiyo ni neema hii. Twende nyingine tumalizie hapo.
Shekhe, tumalizie pale.
Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa.
Inarudi kule mwanzo, ile inakuwa tu ni tathbiti wa takidi.
Na hao Bilali, kuna mwingine anaona yeye ni Bilali, anaadhini anavyotaka, muda hajali.
Anatupotezea unapoadhini adhana nzuri, kutoka pale inapoadhiniwa adhana, shetani anakimbia maili 300. Anakimbia maili 300 kukimbia adhana. Adhana inamdhuru sana shetani, haipendi katika vitu ambavyo hapendi. Sasa wewe ukiadhini ovyo ovyo shetani anacheka tu. Lazima ulete yale maneno yale, lazima uyalete vile inavyotakiwa. Na katika moja kati ya sifatul muadhini, muadhini ana sifa zake. Sifatul muadhini an yakuna aliman bikalimati al-adhan. Katika moja kati ya sifa za muadhini, an yakuna aliman bikalimati adhani, awe ni mjuzi wa kuyajua maneno ya nini, ni katika sifa zake. Sasa huyu hayajui, anaadhini. Wa an yakuna sayitan, au awe na sauti ambayo inafika mbali, sababu moja kati ya na nini na nini. Adilan, awe ni mwadilifu li awqati, anajua zile nyakati za adhana, asiadhini nje, asiadhini kabla sana, asiadhini hivi, sababu kuna watu wanategemea adhana tu katika mambo yao. Hata Wakristo ikitoka sasa adhana unajua. Kwa hiyo ziko zile sifatul muadhin. Naam.
Naomba niulize, huyu shetani anavyokimbia adhana, akifika kule mbele akakutana na nyingine.
Na. Anakimbia tena. Na wakati napoadhiniwa adhana, shetani huwa anaita jeshi lienee, huwa anaita jeshi. Ah, jamani, sasa kwenda kuwashawishi watu wanataka kusali, sasa mwashawishi wazoezi kuna nini? Sasa wakija wanakimbia, halafu sasa adhana sinatulia, wanarudi. Lakini wanarudi wako hoi taabani. Na
Bado kuna mtoto anataka kidogo hapo. Kwenye dua ya adhana tunasema Allahumma rabba hadhihi da'awati tama, lakini huyu muadhini alisema Muhammadi Rasulullah.
ndio hatakiwi huyo anayadhini ovyo huyo. Hautaki kuitikia hiyo. Tena anatakiwa aziwiliwe. Marehemu Sheikh, Mungu amrehemu, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, siku moja ziliadhiniwa adhana tatu. Adhuhuri adhana tatu. Aliadhini mtu wa kwanza akakosea. Sheikh akaja akasema hapajaadhiniwa. Akamwambia adhini, akasema hapana. Adhini. Sasa yule mtu wa pili aliadhini yule, Sasa unajua shaka alikuwa anatisha, Alikuwa anatisha.
Anatetemeka.
Akaadhini bwana vizuri pale, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, hayya ala salat, karuka, ashhadu anna Muhammad kaiacha, akasema adhini mwingine. Sisi tunacheza sana na dini hizi. Dini haifai kuchezewa. Ndio maana nikasema, yani sisi tuko tayari tupate laana lakini tusipate nini? Tusipate lawama. Yani tuko hivyo. Yani mtu anaogopa bana bana Sheikh Musa bwana tanzia msikitini kwake bwana kutoa wadhi. Haya. Hakudhiwa kiyama sana kupa nafuu. Jamani, nimeeleweka? Huyu anatakiwa aziwiliwe au muadhini pia anyakuna hasanu sauti, anatakiwa awe na sauti nzuri. Abdullah bin Zaid radhiallahu anhu na Umar bin Khattab ndio waliota adhana. Walipokaa kushauriana kitu tufanyeje, Abdullah bin Zaid na Umar bin Khattab wakaota adhana. Lakini Abdullah bin Zaid radhiallahu anhu ndiye alitangulia kuja kumsimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomsimulia alimwambiaje? Halimuhu bilala, mfundishe nani? Bilali, fa innahu anda sauta minka. Huyu ana sauti inafika mbali na nzuri kuliko wewe. Na hivi ni vitu lazima mtu ujielewe. Sio unang'ania tu, unang'ania tu. Angalia kuswalisha shekhe, unasoma vibaya Qur'ani. Na Qur'ani takiwa mtu asome vizuri. Man lam yataghayyana bil Qur'ani falaisa, tumesema mtu ambaye hasomi vizuri kwa sauti nzuri kughani Qur'ani, huyu hatumuhitaji huyo. Imamu na sauti kama la kwangu unakazema Allah. Shekhe nini? Swalisha nyumbani kwako na mke wako huko, wajue kusoma Qur'ani na nini. Takiwa mtu awe na sauti nzuri. Mtu akiswalisha na sauti nzuri shekhe, unasikia Qur'ani kabisa, yani moyo. Sauti la ovyo ovyo shekhe, na sauti la chura unakuja kuna nini? Na sauti la punda. Lazima ukubali inna ankara al-aswati la sautun hamid. Ndio hivyo. Kila mtu ajijue yeye mwenyewe, bali ni insanu ala nafsihi. Anajua kwamba hapa hapa ni Sheikh Fataki, hapa hapa ni fulani, hapa hivyo. Tutakwenda. Kiislamu leo unaharibika kwa sababu hatujuani. Nimeeleweka jamani? Kwa lazima tuwe na hofu hivyo. Twende karatasi nyingine. Tumalize moja. Kwa nyuma. Mzee Abdullah niazime. Kwa nyuma. Hadithi ya 35 mmeiona? Mmeiona? Aha. Atarghibu fi luzumi masajid waljulusu fiha. Ijabat. Atarghibu, mapendekezo, fi luzumi masajid, kati ya kujalazimisha kukaa msikitini. Hii hizi hadithi hapo zinazungumzia kujilazimisha kukaa msikitini na hata hiyo inayokuja huko. Wa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kutoka Abdullah ibn Umar radhiallahu Mwenyezi Mungu ziwe kwake. Nimepaona hapo Nisema Abdullah ibn Umar ni mtoto wa nani? Ndio hivyo, uwe mzuri hata mzazi wako anajisikia. Nategemea mzazi wako ndio afya afu ndio ionekane kwamba una mzazi wako aone nimepata mtoto. Anasema anna rajula, hakika mtu mmoja, saala nabia sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza mtume rehema za Mwenyezi Mungu, anasema ayul biqa'i khair. Hii hadithi naikumbuka, nisema nitaileta Ni sehemu gani, ni kisehemu gani bora? Wa ayul biqa'i sharru, na ni sehemu gani ni shari? Ni kijiwe gani, ni kijiwe gani kizuri zaidi na ni kijiwe gani ni shari? Qala la adri, akasema sijui. Huyu anayesema sijui ni nani? Ni Mtume Muhammad. Fikiria kazi hiyo. Hata asala Jibrila alayhi salam, mpaka nitakapomuuliza nani? Jibril. Faqala Jibril, alikuja akamuuliza. Fasaala Jibrila, alimuuliza Jibril, e bana, mimi nimeulizwa ayul biqa'i khairu wa ayu biqa'i sharru, nimeulizwa hapa, nimesema sijui. Faqala, akafanyaje? Faqala, akafanyaje? Nani huyo? La adri. Ndio utaratibu.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Allah. Ndio hivyo. Imamu Malik rahmatullahi alayhi, wamekuja watu wakamuuliza masala, kila zimetofautiana, wanasema walimuuliza masala 70, lakini kitabu nilicho nacho mimi aliulizwa masala 52. Aliulizwa Akamwambia alimuuliza, itini usbua, itini usbua, nipe muda gani? Nipe wiki. Ni Imamu Maliki ambaye ukisoma historia yake anatisha. Nipe wiki. Kwa hiyo ukienda kumuuliza mtu akamwambia bwana mimi nilikuwa na shida sasa hivi. Chukua kamuulize mtu mwingine. Shida sasa hivi mimi ndo nakwambia yana. Mtume anasema la adri, sijui. Yule mtu ni muungwana akamwambia sasa hujui nawe ndio mtume, sasa mtume gani? Mtu akwambia sijui. Na pale chini kuna tafsiri, huku chini kuna tafsiri ya hiyo la adri. Kuna tafsiri huku. Ukishuka namba 3. Tena anasema fajaahu Jibrilu raisul malaika. Rais wa nani? Na pamoja kwamba ni rais, huwezi kujua vitu vyote. Ndio kanuni. Hata asala Mikaila, akasema mimi sijui mpaka nimuulize nani? Kwa nini Mikaili anaulizwa? Sababu Mikaili ndiye ambaye anaendesha mambo magumu na riski. Yaani milima hii ikitaka kutikisika, hizo ni kazi za Mikaili hizo. Mafuriko umesikia South Africa kule, ni Mikaili mambo yake hayo na kundi lake ndio amepewa hicho kitengo hicho. Hiyo sehemu ya kukaa nzuri sijui mpaka. Fajaa, akaja Jibril, akaja Mikaili, faqala, akasema. Nani akasema? Jibril anasema kumuuliza nani? Mikaili. Khairul biqai, akasema sasa anamjibu akasema khairul biqai, kisehemu kizuri zaidi duniani kuliko vyote ni nini? Almasajid. Wa sharrul biqai alaswaqi, na kisehemu kibaya zaidi duniani ni wapi? Masokoni. Na iko hadithi nyingine kama nitaipata bifadhillah nitaileta. Yaani hutokea Mwenyezi Mungu na wakati huwa anacheka. Mungu huwa anacheka. Yaani anacheka Mwenyezi Mungu anapoangalia sokoni akamwona kuna mtu anavuta uradi, subhanallah subhanallah. Sokoni Mungu huwa anacheka. Yaani anacheka kwa sababu anaona ni kitendo cha ajabu, yani hafu kinamfurahisha sokoni. Manake maasi ya dunia nzima ukiyataka yako wapi? Sasa mtu anaacha kukaa hapa mwezi mtukufu, darasa maneno matukufu, kapewa mtume mtukufu, tuko mahala patukufu, anashinda kukaa, tamkuta yuko nje. Sio kwamba anaenda kuuza biashara, kuuza biashara pia ni faida. Hii katasi ina tafsiri ya 13. Maarifatu ni'ma, maarifatu ni'ma, ili mtu aweze kumshukuru Mwenyezi Mungu lazima ajue nini? Azijue neema, awe na ujuzi wa kuzijua. Kwa hiyo ukishajua mimi nimeingia msikitini, nimeingia sehemu safi kuliko sehemu zote hapa. Ushukuru Mwenyezi Mungu. Umepata kulala usingizi, hukupata shida ukufanya nini? Shukuru Mwenyezi Mungu. Mzee Msaba nimeshawacha, nimekurudishia. Tumemaliza nafikiri. Tukiwa hana salama, kesho tunaingia sababu zinazomfanya mtu ashindwe kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kinyume chake. Unaweza kuzipindua hizo hizo tu kwa sababu ukikosa hizo utashindwa, lakini wameziainika. Naam.
Sasa jina ya vitabu, jina ya vitabu.
Na majina vitabu huku tuliposoma ile thumma la tusaluna madhina linaimi ni tafsiri ya Imamu Qurtubi, Jamiul Ahkamil Quran. Vizuri sana. Tuliposoma pale thumma la tusaluna, tuliposoma hapo kitabu ni Jamiu Ahkamil Quran, kitabu cha Imamu Qurtubi. Hiyo tafsiri yake ameitoa kwa ahkamu, kwa hukumu. Alafu hii tuliyosoma sasa hivi ni at-targhibu wat-tarhibu, at-targhibu wat-tarhibu ya Ibn Mundhiri, at-targhibu wat-tarhibu ya Ibn Mundhiri. Maswali shekhe, tunaambiwa swafu iliyo bora kwa kina mama ni swafu ya nyuma. Je, mwanamke kawai msikitini inabidi aanze kukaa nyuma?
Au kwa nini safu ya mbele ni shari? Hii atakaa nyuma kama hakuna ukingo kama ule pale. Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam alipokuwa akiswali, tena ambao ndio sunna kwa wale watu wanaosema kullu bidatin dalala. Ukitaka usifanye ndio waga naambia hawa jamaa zetu, jamani, kila mmoja aende hivyo hii tulivyo, tukianza kutajana mabida tulionayo itakuwa kila mtu anayo ya kwake. Kwenye sunna ya Mtume Muhammad SAW ilikuwa wanaume mbele, katikati wanasimama watoto, alafu nyuma ndio wanawake. Hakuna ukuta kama ule, kuweka ukuta kama ule ni bidaa. Sasa misikiti mingine yaweka wanawake juu, tuambie umeipata hii sunna wapi? Raudha shekhe mmeweka kuliani nyie, mmepata? Sisi hapa ndio tumejitahidi. Shekhe Duba mmeweka Masjid Nuru, mmeweka kushoto. Msikiti wa Rufiji wako kushoto, na katika sunna wanaume mbele, watoto katikati, wanawake wapi? Mmevunjieni hiyo misikiti yenu kwa sababu ni ya kullu bidati dalala. Utavunja ghorofa shekhe.
Imezidi kabisa, bila imezidi.
Hii ya juu shekhe anasema eti ile ya juu ndio imezidi kabisa. Wanawake wanakuwa juu ya wanaume. Ukiweka ukingo kama huu wanaruhusiwa kuanza mbele kwa sababu ile walikuwa wanaambiwa waanze nyuma kuokopa fitna. Wako watu wanafiki wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakija msikitini wanataka waanze safu ya nyuma ili wawe wana mchama anaangalia. Nimeeleweka eh? Kwa hiyo ni kuepusha shari kwa hiyo. Je, mwanamke Ramadhani mbili zimempita hakuweza kufunga, ana udhuru wa kisheria. Akiwa yupo vizuri kapona akaanza kuzilipa, je, mumewe anaweza kumsaidia kufunga? Hapana. Hapana. Ruhusa au unataka kuuliza? Sijamaliza. Nimeeleweka? Anafunga mwenyewe, anamaliza mwezi huo, akimaliza tena anakuja mwezi mwingine anafunga. Na kama alikuwa hakufunga akakaa hapa hakulipa na ana uwezo kabisa, kaka Ramadhani mwaka huu imefika, ana deni la mwaka ujao, atalipa zile siku, na kila siku akilipa anatoa na kibaba juu yake penalty. Na ruhusa inshallah. Mtume Muhammad SAW kwenye hadithi fulani aliambiwa na Jibril, je, wajua kiama kitakuwa lini? Akasema sijui. Yaani muulizwaji hakuwa anajua kuliko muulizaji. Na kuna hadithi inasema Mtume SAW alisema kiama kitatokea Ijumaa. Sasa alisemaje kitatokea Ijumaa wakati kule aliambiwa kitakuwa lini hakujua? Lini ziko aina mbili. Kuna lini ya tarehe na mwaka na mwezi, na kuna lini ya siku. Ile aliyoulizwa ile mataa alitakiwa atoe mwaka gani, mwezi gani, tarehe ngapi. Mtume akasema hiyo sijui hiyo. Na hiyo hakuna anayejua kwa sababu yasaluna kanisaati ayana mursa fima anta min dhikri rabbika muntaha. Nimeeleweka jamani? Kwa hiyo ili Mtume aliposema hii lini ni siku itatokea siku ya Ijumaa. Kwa hiyo lakini hakusema ni Ijumaa tarehe ngapi. Kwa hiyo Mtume alikuwa hajui ile mwaka sallallahu alaihi wasallam, mwaka, mwezi na nani. Naam Sheikh, tumalizie swali lako. Mzaidi tumeshakula muda. Sheikh andika swali lako, mpe karatasi ile andika. Tumeshakula muda dakika 5. Naam kwako.
Naomba kufahamu mwenye haki ya kutaja mahali kati ya binti au mzazi wake.
Mwenye haki ni binti. Mwenye haki ya kutaja mahari ni binti, ndio ana haki. Lakini binti ana haki ya kufanya kitu kinaitwa tafwidhu. Tafwidhu ni kukabidhi mamlaka yako kwa mtu mwingine apitishe yeye. Kwa hiyo ana haki. Ambia mimi nawapeni na tafwidhu. Nawapeni nyinyi, mtakachoamua nyinyi. Basi inasi. Lakini wazazi kusema tunapanga sisi mahari na nini na nini. Wazazi wanaweza wakaomba mkaja kilemba, wanaweza wakaomba baada ya mahari kujulikana, wanaweza kwa jamani, sasa sivai mimi mzazi kikoi jamani. Sasa watu hiyo shekhe, hiyo hakuna katika dini. Nani anakuambia hakuna? Ipo tena na aya ipo. Wala junaha alaikum Fima taradaitum bihi min ba'di alfaridha wala junaha alaikum, hakuna kosa kati yenu nyinyi. Fima taradaitum, kupeana kile mlicho mtakachoridhiana, min ba'di alfaridha, sallallahu alaihi wasallam, min ba'di faridha, baada ya mahari ndio mkaja unaingia hapo sasa, kilemba kinaingia hapo, lakini si lazima. Yaani hivi vitu visababishe ndoa isifungwe. Unaomba kwa yule akisema niko tayari kutoa, ala wasala. Akisema mimi jamani, uwezo wangu ndio hivyo hapo, tulipoishia kwenye ndoa nimeishia hapo hapo, mfungisheni mpe mke. Lakini wala fala junaha, Qur'ani hiyo inasema hakuna madhambi, hakuna kosa. Fima taradaitum, kupeana kile mchokubaliana, min ba'di alfaridha, pembeni ya mahari, hakuna tatizo. Muda umeisha Sheikh, tumeshakula hapa dakika 7. Andikeni maswali yenu. Sheikh, karatasi kwa kule utaandika.